Mambo vipi wapenzi watazamaji, hamjambo popote mlipo. Karibu ili tuweze kuzungumza hili. Wakenya wengi wamekuwa wakijiuliza mbona mbunge wa Kiharu constituency Samson Ndindi Nyoro amekimya. Ndindi Nyoro alikuwa ni mtu wa karibu wake Rais Ruto. Alikuwa anamtetea Rais William Ruto kila saa. Lakini kufika Juni mwaka 2024, Ndindi Nyoro alienda chini ya maji mpaka siku ya leo tunavyozidi kuzungumza, penye Ruto anaenda uwezo kumpata Ndindi Nyoro. Watu ambao unapata wako karibu na William Ruto ni Kimani Ichung'wah na wengine. But hapo nyuma Ndindi Nyoro alikuwa anaonekana na Rais Ruto, alikuwa anaonekana akitetea serikali ya Bwana Ruto. Ni kitu gani hichi ambacho kiliweza kumfanya Ndindi Nyoro akanyamaza? Number one, leo hii ninataka tuweze kuelewa. Number one, it is because of handshake. Ukiweza kuangalia vizuri katika uchaguzi uliopita, Ndindi Nyoro aliweza kupingana vikali sana na Uhuru Kenyatta kuunda serikali ya handshake. Ukiangalia kuanzia 2022 mpaka 2024 June, Ndindi Nyoro alikuwa vocal kwa hii serikali. Lakini Rais William Ruto alipoweza kuunganisha serikali, alipoweza kumleta Raila Odinga ndani, Ndindi Nyoro aliweza kuenda chini ya maji because hotuba ambazo alikuwa anatoa hapo nyuma zinajirudia sasa hivi. Zinajirudia sasa hivi. Ninaomba uweze kusikiliza hotuba kama hii uweze kuelewa kwamba yale maneno yote ambayo alikuwa anayazungumza 2017, 2018, 2019, 2020 bado yanazidi kujirudia. They are applicable. Msikilize.
Mimi ni vizuri niseme, mimi from my heart, Raila kuingia serikali, kutoingia, that is not my problem. Leadership ile iko juu, kiti cha urais, that is where the buck stops. The reason why we sing praises for Kibaki is because Kibaki performed, including myself na wale watu wengine wako katika hii nchi yetu ya Kenya ambao walikuwa wana biashara. We know zilinawiri wakati wa Kibaki. No one remembers who was Kibaki's vice president. No one remembers who was Kibaki's minister for what. We remember Kibaki's era. So when you manage your economy well, wewe ni wewe, watu wanakumbuka. If you misgovern a country, kama wakati wa wenye wameharibu nchi, we remember those people. Sio makamu wao, sio sijui nani, sio mawaziri wao. So rais akiona atasaidiwa na Raila, it is okay. He has his rights to choose his government the way he knows how, or the best way he knows how. But I want to say from my heart, wale watu tunaongoza na tunawasikiza hapa mashinani, they are a very unhappy lot. Hawa watu wamekasirika sana na hii serikali. Wamekasirika kwa sababu you cannot come in 2016 utuambie mtu ni mwenda wazimu, utuambie mtu ni mogoroki, utuambie mtu ni kimodo, then 2 years down the line he's capable of being anything including prime minister. Hawa raia wakawekwa poison katika roho zao, wakaambiwa hawa watu ni wabaya, these people are bad, muamuke mapema kama dhuraku dhuraku, tuwafukuze waende nyumbani. Sasa siku hizi tunaona ile maneno mzuri yote ya hii serikali inaenda kwa raia, kwa Raila, kwa ngome yake, wale watu ambao hawakupigia hii serikali kura, wale watu ambao walituhangaisha sana tukifanya campaign. Hawa raia waliamka kama dhuraku, ndio watoto wao wanafurushwa kule Kariobangi. Hawa raia ndio wanaambiwa kila siku maziwa itapanda bei, sijui kahawa italipwa vizuri, majani italipwa vizuri. It ends up being lip service. Our economy imeharibika, especially this second term tangu Raila aingie katika hii serikali. So ni sawa wakitaka kumuigiza wamuigize, vile wanataka kufanya naye wafanye, but for me and the people I represent, they are not happy kubebwa kama wajinga. Huwezi kuja hapa uambie mtu ni mwenda wazimu, then kesho yake unawaambia vile ni mzuri. Na sasa watu wenye walikuchagua na watu walichagua hii serikali wamekuwa hao ndio watu wabaya katika nchi ya Kenya, na wanaitwa takataka, maneno yao haitakikani.
I mean, we have to be honest hata kama sisi ni wanasiasa. Kwa sababu kuna watu hii Kenya wamefikiria ukikuwa kiongozi na ukue pale juu, hawa watu wengine wote wako hapa chini ni takataka. Na ndio uliona juzi hata pale Kariobangi wale watu waliamka kama dhuraku kwenda kuchagua serikali yetu ya Jubilee. Wanaagamishwa kukiwa na ugonjwa katika nchi ya Kenya, wanalala nje, maelfu ya watoto, maelfu ya wamama, watu ambao hawajakosea mtu. Na hiyo shamba wanatolewa ni shamba ya Kanjo, ni shamba ya serikali. Kwani serikali ni nini? Si serikali ni watu. Wale watu walikuwa pale, maelfu ya watu wanafurushwa kama burukenge, kama watu, kama nyoka, watu ambao hawajiwezi, kwa sababu hii unafiki yote imeingia hata kwa roho za viongozi wetu. Ukienda ni interior, wale watu walituma polisi kupiga hao watu, the same kind of unafiki ndio iko katika chama chetu, ndio iko katika hii serikali, ya kwamba anyone who is not pale juu, the cream de la cream, yeye ni takataka na hana maana. We must revisit our behavior as leaders, na tujue ya kwamba tukibomoa hii chama ya Jubilee, we are going back to the tribal cocoons ile tulichukua hapo mbele. Na hizo tribal cocoons, they do nothing else than dividing our country on tribal lines, na zinaleta mgawanyiko katika raia wa Kenya ambao watu wa Kenya wenyewe ni watu ambao wako pamoja sana.
Kama umeweza kumsikiliza Ndindi Nyoro jinsi ambavyo amezungumza, unaweza ukaamua na kudecide ni upande upi ambao Ndindi Nyoro yuko. Kwa sababu gani? Alikuwa anapingana na kitu ambacho kinaitwa serikali ya handshake. Akasema kwamba itaharibu serikali, maendeleo yapata kuwepo, wananchi walikuwa wanafukuzwa kwenye mashamba yao. Sasa hivi umeweza kuona Kariakoo Nairobi, Gikomba watu wanafukuzwa. So yale maneno ambayo Ndindi Nyoro aliweza kuyazungumza katika serikali ya Uhuru Kenyatta, akimkashifu Uhuru Kenyatta, ndio hayo bado yanazidi kujirudia kwa hii serikali. Handshake ndio hiyo na Raila Odinga, wananchi wanafurushwa hapa na pale. So there is no need Ndindi Nyoro aweze kuzungumza ili hali maneno yake ambayo aliweza kuyazungumza hapo awali yanaweza yakarudiwa sasa hivi. Watu wacheze hizo kanda za Ndindi Nyoro za zamani, wajue mahala ambapo msimamo wake ulipo. And that is the reason as to why haujawahi muona Ndindi Nyoro akiwa karibu na Rais Ruto tangia handshake. Umeimuona? Umeimuona? Niambie ni wapi? Na uniambie ni nini ambayo iliweza kutendeka wakapatana na William Ruto. Mtu yeyote mwenye anaonekana kwamba anapingana William Ruto ama anaonekana kwamba hataki kusupport William Ruto one on one, anatengwa kando. And that is the reason as to why Ndindi Nyoro kipindi cha kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani hakuweza kuweka signature yake pale, hakuweza kuparticipate kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Hiyo inaonyesha wazi kwamba Ndindi Nyoro hayuko kisiasa na William Ruto. Handshake kumuondoa Gachagua mamlakani hayuko kabisa. Reason number 2 ambayo imeweza kufanya Ndindi Nyoro amekimya, hataki kuzungumza haya mambo ambayo yanaendelea hapa nchini, mara siasa za Mlima Kenya, mara oh, Gachagua ameondolewa mamlakani. Kumbuka kwamba hii serikali ya Bwana Ruto, let me tell you and let me tell you this. Hii serikali ya Bwana Ruto, the moment unaonekana kwamba umeanza kupingana na William Ruto, unaondolewa kwa cheo ambacho umeweza kukishikilia. Juzi tulisikia Ndindi Nyoro alikuwa anapaswa kuondolewa cheo chake cha Chairman of National Budget Committee. Lakini William Ruto akaogopa kwamba kama aliweza kumuondoa Gachagua peke yake, mlima imeweza kupasuka. What about akimuondoa Ndindi Nyoro? Si mlima utapasuka zaidi? So akaachana nayo kidogo mpaka kuelekea hapo mbele. Lakini baadaye atakuja kumbadilisha. Hii serikali ukijaribu kupingana na Bwana Ruto unakujiwa. Mfano, angalia Justin Muturi. Alimwambia Rais Ruto kwamba tumalize abduction. Nimeona Osoro akimwambia kwamba tutakuondoa. Nimeona mbunge Mary Keitany amemwambia kwamba wakirejea bungeni wanafikisha mswada wa kuweza kumuondoa Justin Muturi mamlakani. So there is no need Ndindi Nyoro kuweza kuzungumza vibaya kuhusiana na hii serikali ama kuweza kuzungumza vibaya kuhusiana na Rigathi Gachagua. Kwa sababu ukitaka muweze kukuwa marafiki na William Ruto, wewe lima Rigathi Gachagua. Ukitaka mkosane na William Ruto, wewe mlime. So there is no need Ndindi Nyoro aweze kuongea vibaya, aweze kuondolewa kwenye ule wadhifa wa nini? Wa Chairman of National Budget. Na nielewe Budget Committee. Kwa sababu kupitia kwa ile National Budget Committee ndipo anatoa pesa, anafanya maendeleo kwenye constituency yake ya Kiharu. Let me tell you, kama kuna mbunge ambaye ameweza kufanya kazi hii Kenya ni Ndindi Nyoro. Mashule ameweza kuweka cabros, madarasa ameweza kuyajenga vizuri, yamekuwa ya kisasa. Mpaka wanafunzi, just imagine Kiharu constituency, wanafunzi wanalipa shilingi 1000 per term.
Kiharu Masomo Bora 2025. School fees for all our day schools will continue to remain as only 1,000 shillings per term. Na katika hiyo pesa mwanafunzi anakula shule from Monday to Saturday. Na anakula githeri 3 days na mchele 3 days. Na pia katika mwisho wa mwezi, every Friday of the month, watakuwa wanakula chapati, maneno ya masomo ikae sawa sawa. Pia tumetoa pesa ya CDF over 2 years period, 100 million shillings, ambayo hiyo pesa ni ya kujenga majenzi ya laboratories, computer labs and libraries in our day schools. Because going forward, we want to deepen our knowledge and education in Kiharu. Tumekarabati shule zetu zote Kiharu. Za msingi zote ziko na tiles. Sasa tunaweka cabros. Katika day school zote zetu ndio tunakarabati, ziko karibu kuisha.
So sababu kuu ambayo imeweza kufanya Ndindi Nyoro amekimya kabisa, number one, akizungumzia siasa za Rigathi Gachagua atapendwa na William Ruto, but atachukiwa Mlima Kenya. Anyone who is against Rigathi Gachagua upande wa Mlima Kenya anachukiwa. Na akizungumza vibaya kuhusiana na William Ruto ataondolewa kwenye ule wadhifa wa budget committee chairman, na hatapata pesa ambazo anafanya 1212 katika constituency yake. Lakini msimamo wake, kimya chake kinaashiria kwamba hayuko kwa hii serikali, kwa sababu alikuwa anatembea tembea na William Ruto, siku hizi hatembei na yeye. I don't know what is your take. That is my take. Hizo ndizo sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, hotuba zake ambazo aliweza kuzitoa kitambo bado zinazidi kufanya kazi sasa hivi. Handshake hapana, watu kubomolewa nyumba hapana, watu kuongezewa ushuru hapana, hataki. Akizungumza vibaya kuhusiana na serikali ataondolewa kwenye ule wadhifa. See you in the next video. That is my thoughts. I don't know what are your takes. See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.